Mary GIGYMONEY, Gigi Mhela yuko hapa na ana big performance leo, anakuja kukiwasha kwa pamoja, tutaweza kuzungumza nao. Yeah. Red carpet as you can see her, wakaji fulani hivi noma, njano fulani zimependeza, tutuambia ni vazi la aina gani na kwa nini hili vazi leo. Tuzungumza naye hapa red carpet, GIGYMONEY. Yeah. Sawa. Bana Gigi ni aje?
Poa, mambo?
Safi kama kawa.
Nimefurahi kuwaona mkoa.
Sijui tumefarijika. By the way, you look good always.
Celebrate.
Vazi aina gani hili?
Tutamuuliza la Kelly Stylish maana amekula tuzo.
Yeah. Hatari sana. By the way, karibu Mary Mary.
Thank you. Ni mara yangu ya kwanza. I'm so excited. Nataka niende ndani nikalewe. Nipaangalie afu nije niimbe. Nalewa kwanza ndo naimba.
How is it? Mashabiki wa Mary Mary Kijichi leo wategemee show ya aina gani kwa GIGYMONEY? Kwa sababu imekuwa kitambo hizi performance tangu achile EP yako performance ya kule Celebrity Club mpaka leo.
Historia. Yeah. Pia namshukuru Mungu ndio hata kuperform mwisho wa mwaka ni kipaji. Pia nimshukuru DJ Feru, nishukuru Mary Mary pia kwa sababu hichi kipindi wasanii show kidogo sio kila mtu ana bahati, umeelewa? So nimshukuru na Mungu pia zaidi. Naenda kuwa nafanya kilichonileta na sijaishindwa mimi.
Tawaka.
Wewe usijali, niachie mimi.
Sawa sawa. Si ndio? Na jana pia tuliona baadhi ya posti zako, ulikuwepo kwenye usiku wa maajabu GIGYMONEY, ulienda kuabudu pia.
Yeah.
Hongera na hilo.
Mimi ni muumini wa Prophet, wa kanisa la Prophet Malisa.
Na yeye mwenyewe ameposti hilo.
Golden kabisa. Na nilikuwepo kwenye Night of Wonders kwa sababu ya imani yangu.
Sahihi kabisa.
Yeah.
Nothing else.
Nothing else. Mimi na imani ya Mungu kwa sababu sidhani kama nina rafiki wa kweli zaidi ya Mungu wa kipindi hiki.
Sawa. Nikurudisha siku kadhaa nyuma GIGYMONEY, ulikuwepo Konde Gang baada ya Harmonize kuna zile tuzo na kipindi kirefu pia kukuona wewe na msanii kama Harmonize. Maybe ukiachana kwenda kumpongeza tu, anything can happen hapa katikati.
He's just a brother. Ni rafiki yangu wa muda mrefu. Kabla hata hajatambulishwa WCB kipindi kile, mimi na yeye tunafahamiana. Ama kutoa watu mnavyomuona ni mtu ambaye amejaribu kwa upande wake kabla. Kwa hiyo tunafahamiana since he was just a crush. Yaani Amo ni mwanaume ambaye msichana akampenda. Yeah.
Anything kazi, kwa sababu tukiona wasanii wanakaa sehemu moja tukategemea kuna swala hapa, kwa sababu Harmonize pia
Labda collab. Jingine nini unategemea swala gani? Hebu niache, niko very exhausted.
kuhusiana na kazi
Very exhausted. My friends, very exhausted. Hamna jingine, labda collab.
ya ndio hiyo collab hiyo tegemea.
Inshallah.
Sahihi kabisa. Tunamaliza 2023 GIGYMONEY, umeachia EP pia chapter 3.
Bado hatujamaliza, tuna siku kadhaa. Leo ni 9 Disemba.
Si ndio tunaenda kumalizia.
So sio kila mtu anaweza akafika na sio kila mtu Mungu kamchagua. Tumuombe sana na tunahitaji hiyo nafasi.
Sahihi kabisa.
Na kuna watu ambao yani hatujamaliza mwaka, msijisahau bado.
Ndio.
Yajayo yanafurahisha.
Sasa ndo kwenye hayo ajenda nikataka kujua maybe ndo ile chapter 3 au muda wote Gigi unadondosha dubwana.
Chafu hachafuki, mimi ni mchafu tayari. So chafu ni chafu muda wote. Chafu tatu, chafu, chafu. Mimi mwenyewe chafu number bro. What's up?
Kwa muda wote jambo.
Jambo gani yani?
Si kazi.
Kazi inafanya. Kwa hapa niko kazini. Wewe mwenyewe uko kazini au?
Yeah, sure.
Au ndio tukazeane?
Mara kazi juu ya kazi. Sawa, GIGYMONEY pia. Mara nyingi sana wanasema wasanii wa kike kuto kushirikiana na nini.
Jamani, kwa nini singeelewa ndo mtuongee? Sasa hivi
Tutazungumza hiyo baadaye.
ya bado nina upako wa Prophet Malisa. Ngoja kwanza nikaweke mvinyo divai. Ndio nikanywa divai.
Basi.
Alafu mtaongea na muumini.
Sawa.